Yes, bwana, hii ni MOVICH TV, usisahau kusubscribe kule YouTube upate madini mengi. Bwana, hatua ya robo fainali mechi kati ya Yanga vs Rivers United, Yanga wakiwa Nigeria umeweza kumalizika, Yanga akiibuka na ushindi wa mabao mawili, ushindi wa yani si tuseme, lakini ushindi ambao watu wa Tanzania wengi tulikuwa tuna shauku, hasa mashabiki wa Yanga kwa namna ambavyo Profesa Nabi ameenda kucheza. Lakini sasa ninakuletea zile fakti zangu tano nikiwa hapa katika banda la mtaani kwetu, kwa sababu mechi ilifanyika kule nchini Nigeria. Basi sisi wapenzi tulikusanyika sehemu tofauti tofauti, na mimi ni mtu ambaye napenda sana kukaa katika vibanda umiza ili nipate maoni na mashabiki, ile shamla shamla na nini inaweza ikaleta vitu vizuri sana. Okay, fine. Jambo la kwanza, kipindi cha kwanza Profesa Nabi alianza na mfumo wa kuweka mabeki watatu mbele pale, katikati walikuwa watu watano na kule mbele walikuwa wawili, na maana tunaita 3-5-2. Sasa hii alifanikiwa vipi na namna gani ambavyo ameweza kucheza? Tukianza kimbinu ni kwamba Profesa Nabi alianza kwa kujihami. Unajua unapoenda ugenini huwezi kujiachia kutoka nyuma kwenda mbele ukaacha zile gap, ukaacha zile space, utafungwa. Lakini Profesa Nabi aliamua kucheza kwa nidhamu na attention kubwa sana ya kujilinda, namna ambavyo Yanga asipokuwa na mpira, namna ambavyo wanavyoshambuliwa wale wing back zao ambavyo zinarudi, Shaban Juma na Lomalisa wakirudi kule nyuma wanatengeneza compact ya kuwa na mabeki watano, lakini katikati kulikuwa kuna Mudathiri ambaye aliweza kuwa anarudi nyuma pamoja na Bangala, wanakuwa wachezaji wako saba. Angalia mbele katikati kule yuko Fiston Kalala yeye na Aziz Ki walikuwa wakicheza wenyewe kule mbele. Mwalimu aliangalia Rivers United kama kutakuwa kuna maswali magumu sana ambayo labda walikuwa wanawauliza, lakini bahati ambayo ilikuwa ni nzuri kwa Yanga, Rivers United hawakuwa katika ule ubora ambao Profesa Nabi aliingia nao. Kipindi cha pili Profesa Nabi akaamua kutoka katika mfumo wa kujizuia, twende tukashambulie zaidi.
Yes, sio kushinda tu, lakini Yanga wameshinda kiume kweli kweli.
Akabadilisha mfumo na sub kadhaa, kuingia kwa Tuisila Kisinda, kuingia kwa Jesus Morocco kumeleta faida kubwa sana.
Kichapo cha magoli mawili kwa sifuri Rivers akiwa nyumbani. Sio nyumbani kwake, nyumbani Nigeria, lakini pia si kichapo ambacho anakula Rivers kama Rivers, kwa sababu akiwa ligi Nigeria wanakula timu mbovu ya pekee.
Yanga wanatoka kucheza mabeki watatu, wanarudi kucheza mabeki wanne katikati pale wakiwa wanacheza mfumo wao ule wa kawaida wa 4-3-3. Ina maana Fiston Kalala Mayele mbele kule, lakini nyuma yake alikuwa Stefan Kiazizi.
Hii ilikuwa ni Yanga dhidi ya Nigeria, ushirikiano wa wachezaji wawili ambao kila mmoja imeisha Yanga kuzolewa wachezaji Nigeria, wakati wa Yamewekwa kama kokoto kwenye mfuko wake.
Angalia zile winga ambazo zimeingia, Jesus Morocco na Tuisila Kisinda pale mbele ambao walikuwa wanakimbia mikimbio ile, namna ambavyo wanashambulia goli, ni watu ambao wana kasi. Angalia namna magoli ambayo wanaenda kutengenezwa, Yanga kufumba na kufumbua wako mbele. Kwa hiyo kwa maana hiyo Yanga waliweza kufanikiwa na kwa mpira huo Yanga aliweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kupata goli mbili ukiwa ugenini, ni hatua moja ya kuingia nusu finali. Yanga wanarudi Jumapili wakaenda kucheza na Rivers United pale Taifa, wana mtaji wa goli mbili, lakini Rivers United walicheza katika ubora wao. Bahati nzuri waliweza kukutana na timu ambayo imewazidi. Profesa Nabi ni mzuri sana katika mbinu. Leo ilikuwa ni mbinu juu ya mbinu, namna ambavyo tunawatoa Rivers United wakija kwetu, lakini tuwaache wakiwa wanachezea mpira, sisi tuwe tunajilinda zaidi, lakini namna ambavyo tunaenda kushambulia, angalia namna goli la pili lile, nani Jesus Morocco anakimbia kwa kasi, zinapigwa pasi, Fiston Kalala Mayele akiibuka na ushindi wa akifunga magoli mawili, na maana alitetema mara mbili, lakini kiwango kikubwa sana kwa beki wetu huyu tunaweza kumuita Bakari Nondo Mwamnyeto, amekuwa katika kiwango kikubwa sana leo, ameweza kutoa assist mbili, lakini kuna vitu ambavyo Watanzania wengi labda waliweza ambao bado hawajaweza kufahamu. Kipindi cha pili Yanga walicheza wakiwa na mabeki wanne, wote ni wazawa. Unajua namaanisha nini? Angalia pale katikati kulikuwa kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, kulikuwa kuna Ibrahim Bacca, pembeni kulikuwa kuna Jobu, na huku upande wa kushoto aliingia Kibwana, akacheza katika uwezo na mkubwa sana.
Hawakuwa vizuri katika swala la ushambuliaji kwa ajili ya kuunda goli, na hii tuseme kwamba katika mchezo wa leo Yanga ametumia mawili ambayo ni makali makubwa.
Ina maana taifa letu liko katika mikono salama. Na natoa pongezi sana, lakini kama unaona ushindi wa mabao mawili ugenini ni rahisi, basi nenda kashinde na wewe bwana.
Rivers tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2020.
Hii ni MOVICH TV, usisahau kusubscribe, madini ni mengi hala.